Ni matumaini yangu mzima mahali popote ulipo mtazamaji, ni siku nyingine tena, na hii leo tunazungumzia, kama unavyojua, huwa tunazungumzia yale maswala ama habari zinazogonga vichwa vya habari. Wengine wanasema huwa ni repetition, I don't know. Lakini haya ni yale mambo tu, baadhi ya mambo ambayo yameweza kugonga vichwa vya habari na baadhi ya Wakenya na hata wengi wa watu wanaendelea kutoa hisia mseto kutokana na matukio tofauti tofauti yaliyoweza kugonga vichwa vya habari siku hii ya leo. Na hapa kuna habari ama kuna taarifa ambayo imeweza kugonga vichwa vya habari, ni kwamba mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 70 na ni bikira, nitanukuu, ni bikira. Bikira mwenye umri wa miaka 70 amejitolea na akasema ya kwamba sasa yu tayari kuolewa. Kwa hivyo bikira huyu amesema ya kwamba sasa ndiyo mwanzo anataka aweze kupata bwana. Ni raia wa Kongo. Kulingana na habari za Tuko ni kwamba raia wa Kongo kwa jina Alphonsine Tawara anatoka Kongo, ameweza kuelezea maisha yake ya kwamba ni kwa nini ana miaka 70 na bado ni bikira. Wanasema siku hizi kupata bikira ama virgin huwa ni matatizo, lakini kuna mwanamke mmoja hapa mwenye umri wa miaka 70, raia wa Kongo, amesema ya kwamba hapo awali alikuwa hataki kuolewa, jambo ambalo hata ilimpelekea yeye mwenyewe kuweza kuwafukuza wanaume walioleta mkono wa kufunga harusi na yeye pale nyumbani kwao. Kwa hivyo Alphonsine huyu alikuwa anasema ya kwamba wanaume walikuwa wakija pale nyumbani kwao kuitisha mkono wa ndoa. Yeye alikuwa anakataa katakata kwa kuwa alikuwa ameweza kuwekeza katika kuwalea ndugu zake wadogo, kwa kuwa yeye ni mtoto wa kwanza katika familia yake na ana taaluma ya ualimu, yani ni mwalimu. She is a teacher by profession. Lakini licha ya kwamba alikuwa mwalimu, alilazimika sana kutunza usichana wake, kutunza hadhi yake na vile vile pia kuwa anawaendeleze kimasomo ndugu zake, jambo ambalo liliwapatia wanaume wengi maswali mengi ya kwa nini hataki kuolewa. Lakini binti yule ambaye sasa ni mama, ni mwanamke, ana miaka 70 lakini bado ni bikira. Sasa amesema kwamba aliweza kuhojiwa na baadhi ya waandishi wa habari, akaelezea historia yake, akasema hapo awali alikuwa amepanga kusaidia watoto wake na mambo ya ndoa. Aliona ya kwamba akiolewa basi hataweza kufundisha, kusomesha na kuendeleza ndugu zake wadogo katika kujiendeleza katika maisha yao. Ndiposa alikuwa anakataa ndoa, na sio kukataa ndoa tu, alikuwa hataki mchezo karibu na mwanamume. Lakini sasa ana miaka 70 na ni bikira. Amejitoa kimasomaso, yuko tayari kuolewa. Kwa hivyo wanaume, leo nazungumza na nyinyi. Tupatane pale nyuma ya tent leupe, nimevaa t-shirt ya yellow. Tutazungumza kuhusiana na huyu mwanamke ambaye anasema kwa sasa yu tayari kuolewa, na mwanamume yoyote ambaye yuko tayari kumuoa yeye ni mwalimu, si kwamba hana pesa, si kwamba hana kazi, bado ni bikira, miaka ni 70, ni mwalimu na ni raia wa Kongo. Sasa amemaliza kusomesha ndugu zake wadogo, amemaliza kufanya yale majukumu yake kama mtoto wa kwanza kule nyumbani kwao, kifungua mimba. Kwa hivyo anaona ya kwamba kilichobaki ni aweze kufunga pingu za maisha, aingie kwa ndoa, na kama Mungu atajalia basi azae watoto, alee familia yake. Kwa hivyo leo asema ya kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa sijui haya ya Alphonsine, sijui ni ya Musa ama ni ya Firauni, lakini wanaume kazi kwenu, bibi ndio huyo, ana miaka 70, ni mwalimu na ni bikira. Sijui bado unataka, kama uko hapo nje unasema ya kwamba mimi natafuta, sijui namtafuta nani ashuke. Wengine wanalalamika, wanasema wanawake wengi huwa wanasumbua. Wanawake wengi si mabikira. Kama unatafuta bikira, Alphonsine Tawara kutoka Kongo, ana miaka 70, ni bikira. Wanaume kazi kwenu, kwa sababu mwanamke huyu amesema ya kwamba yuko tayari kufunga pingu za harusi na anatafuta mchumba. Kwa sasa mwanamume, kama una la kuuliza, nafikiri unaweza kutafuta Alphonsine kisha.
Ukapata jiko tena bikira, usianze kulalamika hapo, oh, mimi nilipata mtu ambaye ametumika tayari, oh, gari lilikuwa tambara, oh, nini nini. Alfonsini Tawara yuko hapa, nimesema bado nitarudia, ni mzaliwa wa Kongo, ana miaka 70 na bado ni bikira. Kwa nini hakuweza kuolewa hiyo miaka ya nyuma? Kwa nini sijui nini, alikuwa na kasoro? Hapana, amejielezea akasema alikuwa anafundisha ama anasomesha ndugu zake wadogo, lakini sasa wamekuwa wamepata kazi zao na ndio maana yuko tayari kuolewa, anatafuta mchumba. Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni.